Mimi naomba kuwashukuru sana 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 Jeshi la Polisi upande wa dawati la jinsia. Kama wapo hapa, naomba pongezi hizi ziwafikie. Kwa mwezi uliopita tuliweza kuwafikisha mahakamani watuhumiwa wanne wa kesi za ubakaji na ulawiti, na tunashukuru haki imetendeka. Watuhumiwa wote wanne wale wamehukumiwa kifungo cha maisha. Naomba niliseme hili ili mfahamu kwamba serikali iko macho na tutaendelea kuchukua hatua za kisheria kuhakikisha watoto wetu wa kike wanakuwa salama, ili waweze na wao kuhakikishiwa kwamba wanatakiwa kusimamia kupata elimu nzuri, lakini pia kupata maisha bora.
Wazazi washirikiane na walimu katika kuwalea watoto halikwepeki na ndio mahala pake.
Kwa watendaji wote wa halmashauri ya wilaya ya Mkuranga ambao mmehudhuria hapa kwa kujumuika kwa pamoja kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda.
Cha msingi ni waliofika kufikisha ujumbe huo kwa wazazi ambao hawakufika, ili wazingatie kutoa elimu na ushauri na masomo kwa watoto wao na kuwachunguza pale wanapotoka shuleni kwa kushirikiana na walimu, ili kwa sababu elimu ndio urithi wa maisha.
Lakini waheshimiwa madiwani, ndugu yangu bwana Wambara naye anaingia sasa hivi, lakini amewahi. Pia tukushukuru sana kwa kufika mzee. Niongezee orodha. Mimi nisiwe na mengi sana, kubwa kwamba niwaombe sana walimu.
Ningependa serikali itupe vipaumbele na ushirikiano katika masuala ya elimu. Pia tunaomba yani wale ambao wapewe adhabu kali wale ambao watufanyia ukatili wa kijinsia ili kudumisha elimu yetu na ndoto zetu.
So, ombi langu kwa wazazi ni kwamba wazazi kama wazazi wao wanapaswa kuwa kipaumbele katika misingi yetu ama katika future yetu sisi wanafunzi au vijana. Sisi future yetu nategemea sana wazazi. Kwa wazazi inabidi wawe wanawajibika katika kutufuatilia sisi, hususa katika masomo. Wazazi wanapaswa sisi watufuatilie katika masomo, tunapitia vitu gani, wawe wanatukagua labda madaftari yetu, masomo yetu yanaendaje. Wazazi wakifanya vitu kama hivyo, sisi tunaweza tukapiga hatua moja au nyingine, lakini wazazi wao wakiwa nyuma katika kutufuatilia sisi, basi sisi tunaweza tusiwe na future nzuri.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.